Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Leo tunaendelea na somo la dhambi, somo kuhusu dhambi, na leo tunaingia kipengele cha pili ambacho kinasema asili ya dhambi. Asili ya dhambi, yani dhambi ilitoka wapi? Tutaongozwa na neno la Mungu kutoka Ezekieli sura ya 28 kuanzia mstari wa 13. Sura ya 28 mstari wa 13. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki ya yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako zote siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Mstari wa 15, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha mkate wa leo, bila shaka utafahamu sasa dhambi ilitoka wapi. Dhambi ilitoka hapa kwenye maandishi haya. Huyu anayesimuliwa hapa anaitwa Lucifer au malaika wa sifa, kiongozi wa malaika wa sifa kule mbinguni. Huyu kwa jina lingine anaitwa kerubi. Alikuwa kerubi, malaika stadi, kiongozi mkubwa kabisa kule mbinguni aliyeteuliwa na Mungu tangu hapo. Biblia inasema alikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, yani alijaa utukufu, alijaa utukufu wa Mungu. Alafu Mungu anasema nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, ukatembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ulipoumbwa, na hata uovu ulipoonekana ndani yako. Huyu ni malaika mkubwa kabisa kule mbinguni. Huyu akiwa kule mbinguni na kuongoza sifa na nyimbo za kule mbinguni, malaika wote walimheshimu. Lakini cha ajabu ilitokea siku moja, akawaambia malaika, jamani, tangu leo mimi ndiye Mungu wenu. Chaneni na huyo anayejiita Mungu Mungu. Mimi tangu leo ndiyo Mungu wenu. Sasa ukianzisha jambo wakati mwingine hukosi wanachama. Baadhi yao wakasema sawa, lakini walio wengi wakasema hapana, tunamjua Mungu alikotutoa. Tunamjua Mungu wetu aliyetuumba, sisi hatukubali. Basi wakapeleka habari kwa Mungu. Mungu akasema ndivyo wanavyosema, hebu akaitwa, akasema tangu leo mimi ndio Mungu, watu wote wote hapa wanatakiwa niabudu mimi. Mungu kuona vile akasema, wewe nilikuumba halafu leo unataka kunifanyia nini? Ngoja nikuonyeshe. Akawaita malaika wake na jeshi lake la mbinguni, akasema wapigeni hawa. Basi wakapigwa. Ufunuo sura ya 12 Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Kwa hiyo vita, unaposikia vita zilianzia mbinguni. Kwa hiyo hata dhambi ilianzia mbinguni. Wakamfukuza, wakamtupa huku duniani, akaja duniani ndio akaanza kusumbua sasa wanadamu. Alianzia kwa mama yetu Hawa, akasumbua pale, ndio dhambi zikaanza. Lakini asili ya dhambi kwa kweli ilianzia mbinguni. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, na mtazamaji wa kipindi hiki cha mkate wa leo, dhambi haikuanzia bustani ya Edeni, dhambi ilianzia mbinguni. Hilo ukae ukifahamu hivyo, ilianzia mbinguni kwa watakatifu walioko mbinguni, ndiko ilikoanzia. Kwa hiyo Wewe ukiona mtu anafanya dhambi ya kuua, ya kuiba, ya kufanya anachofanya, ujue ni matokeo ya dhambi ya mbinguni, dhambi iliyotoka mbinguni. Huyu ndiye aliyesababisha mambo yote haya ya dhambi. Dhambi ilianzia mbinguni. Na mimi nakwambia ukifanya dhambi utapata wanachama, lazima tu, lazima. Lakini ukiwa mwema utapata wanachama. Kila upande una wanachama. Hata shetani alipoanzisha, maana majina yake yakabadilishwa sasa, baadaye akawa Ibilisi, muovu, sijui nini, baba uongo na mambo mengine yakamtokea majina ya ajabu ajabu. Na wewe nakwambia ukifanya dhambi lazima utaipata majina. Na wako watu wana majina sio mazuri kwa sababu ya maisha yao. Jiepushe mpendwa wangu, ishi maisha matakatifu, ishi maisha mema. Wanachama utapata tu. Ukipenda kufanya dhambi utapata wanachama, lakini mwisho wenu utakuwa mbaya. Mungu wa mbinguni akupe macho uone kwamba dhambi ilianzia mbinguni na inawatafuna watu mpaka leo, mpaka siku ya Kiyama. Lakini iko njia iliyoletwa na Mungu, Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuja huyu aliruhusu watu kuachana na dhambi, kujitenga na dhambi. Kwa njia gani? Ya kumwamini na kubatizwa na kufanywa wafuasi wake. Full stop. Kinyume cha hapo, hujamwamini Yesu Kristo, hujabatizwa, ondoleo la dhambi huna, unasubiri siku ya mwisho kwenda pamoja na shetani jehanamu. Lakini sitaki hiyo, bado na nafasi unaweza kuitumia kabisa, ukamwamini Yesu leo, ukamtafuta mchungaji akakubatiza, basi.